Ili tupate kuelekea kule, kwa sababu ukifika pale wewe uko vile vile pia mlikuja kwangu, ndipo nitakuwa na uwezo wa kuifuatilia hii story kwa haraka. Sawa, kisha tutaiachapa hapo.
Sawa kaka. Kwa hiyo tuenda tayari asubuhi.
Tutaenda hivi asubuhi, tukitoka kule tutakuja kunywa chai, itakuwa shemeji yako amepika, utakuja unywe chai, alafu tufuate mambo mengine.
Sawa kaka. Alafu ule damani nipatie 1000 yake, sija kaenda kuidai, nimepepesa kabisa.
Alikupatia 1000? Oh, haina shida.
Ili aje nimpange tasikie. Bila kufanya hii simu acha nifiche. Sijui chochote.
Wapi?
Poa.
Sema unatuliza mtaa. Unasemaje mtaa?
Tumetulia ni changamoto.
Vipi maskani yetu imeenda vipi?
Maskani ipi?
Ile simu umeuza?
Ile simu. Patana kijana nilikuwa niko bar na leo. Na kijana kuangalia hivi hatuko salama. Nilikuwa ni mpelelezi. Eti anasema wao nataka nijiunge na nyinyi. Kijana mrefu wa kupenda kuvaa miwani na kofia ya jeshi jeshi. Yule kijana. Alafu miwani yake ama iko green green hivi. Yule kijana sikumuelewa sana.
Oya, niambie simu iko wapi sasa?
Simu alichukua yule jamaa. Akasema nisimfuatilie.
Oya. Alete pesa basi.
Yule jamaa
Lete pesa, usiniambie mambo ya jamaa.
alichukua na haja nipa pesa. Kwa hiyo jamaa ni tumwangalie tukampate, si wawili tumfinya turudishe simu yetu. Haitawezekana hiyo mwenyewe.
Kama lini?
Hata kama ni leo au wasemaje,
Alafu zile mbinde zingine, sweta, suruale, viatu.
ziko ndani zile na pesa zake.
Sasa kufanya sisi tufanye nini?
Yule jamaa tumwangalie mahali paka wapi tapita sana, atajifanya kiburi, tukamshike tupore kila kitu.
Mimi niko sawa na hilo jambo. Lakini la kufanya, mbona mwanangu unanipelekesha hivi wakati tunapiga mziki sote, alafu hata kuja kukuta mtu mbaya mbeleni.
Sikupelekeshi mwanangu.
Maana mimi mwanangu nakufundisha mimi kazi.
Mwanangu acha hivyo bana. Muhimu. Sasa jua hapa 45 nimechelewa.
Ya mwanangu, lakini wewe unanifanyia vitu kama hivyo yae.
Sielewi. Siwezi kufanya hivyo mwanangu.
Ah, mwanangu mimi ni jembe, usinione hivyo.
Mwanangu nakupenda sana, mimi nakupenda sana kinoma mwanangu. Alafu mtu mwenyewe ndio huyu mwanangu endelea kupenda naye. Angalia tunapanga nini maskani.
Mwanangu, wewe ni kaka huyo.
Mwanangu si ulisema wewe na ndugu waishi peke yako.
Kwa hivyo usimfanye kitu chochote huyo. Oya, tuishie. Tuishie, unaangalia nini?
Wewe Charles. Stop, njoo hapa.
Mimi niendelea na kile. Baki hapo.
Oya mwanangu, njoo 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 njoo. Njoo, tuheshimiane njoo. Huyu nimekwambia mwanangu, mregeshe kofia yake.
Kaka yako au anadanganya? Kaka yako au anadanganya?
Muregeshe kofia yake haraka. Njoo hapa tena, njoo. Oya mwanangu, nimekufunza mimi, njoo hapa. Songa.
Vipi mwanangu ataka kunigeuka au vipi?
Ah, tuliza basi, relax.
Sasa ungaisha ngai huko nyuma mimi.
Hebu njoo hapa.
Nakusikiliza kwa dakika 2. Na kama maneno yako hayana mfano yoyote, naomba uniache. Yaani sitaka mimi na wewe tukoseane heshima. Yaani sitaki nikukute kwenye njia tupishane. Nasikia? Mambo yako kama yako na mfano niambie. Unasikia? Sitaki ule upande wangu wa pili.
Tuliza papara, kwa jifanye mwana.
Kuja sumbua watu. Nitakufinya.
Mambo ambayo ulikuwa unamwambia mwenzako nimesikia kila kitu.
Sasa ndo kama umesikia, utapeleka wapi mwanetu?
Kwa nini umemdanganya ukamwambia simu niko nayo mimi na simu uko nayo wewe?
Oya, sio kupa simu wewe.
Alafu bro, huyu ni kaka. Hebu niambie ile simu iko wapi?
Simu iko ndani. Bwana tania.
Kaka hajui kitu chochote huyu kaka.
Simu iko ndani. Iko ndani.
Leo ndio ameniona huyu kaka nipo hivi, lakini nilikuwa hajui kitu chochote.
Simu iko ndani.
Kwa ndani. Hebu niangalie vipi. Oya fasika!
Mimi siuelewe simu iko ndani.
Ah.
Kwani papara simu.
Kumbe haya mambo ambayo nilikuwa naambiwa kila siku ni ya kweli. Kakaangu ni muhuni, nimejionea mwenyewe. Nani?
Odi.
Pita pita, mlango uko wazi huo.
Bari bro.
Poa sana.
Wewe
Salama wewe.
endelea.
Poa.
Sasa bro, nimefika hapa lakini siko peke yangu, niko na mgeni. Kuna mgeni hapa na huyu mgeni amekuja kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu mimi tu, amekuja kwa ajili yako wewe. Naweza rudi huku nikarudi.
Ndio. Niko kwako sasa. Nilikuja kapewa taarifa ya kuwa kuna kijana hapa aliwapata hawa vijana barabarani, wa vijana wenzake, lakini akawafanya kitendo kibaya, na asikia huyo kijana ni kaka yako. Mimi ni askari, ninafanya Shimbaili, kituo Shimbaili, na huyo kijana amenifikia kunipatia hizo taarifa, nikaona sasa nifike, kwa sababu alivyoniambia ni story ambayo inahuzunisha. Naweza nieleza pengine, maana wewe ni kaka yako, lazima ujue.
Huyo kijana ni nani kwanza? Maana umeongea lakini haujanitajia jina.
Naweza niambia jina la huyo kijana pengine?
Huyo kijana mwenyewe, kijana mwenyewe ni Charles, vile anavyotambua mimi.
Mjua Charles.
Sasa huyu atakwambia vipi wakati yeye ni ndugu yake anamficha? Mimi nilimwambia amwambie, lakini akakataa kumkanya mdogo wake.
Sasa wewe kama hutaniambia, utaishije na mhalifu ama wakula naye?
Sikiliza afande, nikwambie.
Mm.
Mimi huyo kijana hata simfichi kabisa.
Mm.
Huyo kijana ni ndugu yangu.
Mm.
Tulishare baba, kila mmoja ako na mama yake.
Mm.
Huyo kijana ni mdogo wangu, lakini huyo kijana tuseme amenishinda hata mimi. Nimejaribu kumwambia, lakini yani hakupenda kunisikiliza hata siku moja.
Mm.
Zaidi ya mimi na yeye kukosana, hata leo ameniaga ametoka.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikaona nifuatilie
Mm.
nilichokikuta. Yani nimeshindwa, yani sijamwambia kitu chochote brother yangu, kwa sababu yeye alipora na mwenzake vitu, yule mwenzake akamgeuka.
Mhm. Mm. Aha.
Sasa pia mimi nilipofika pale sasa yani nikapatana na hiyo kesi yao sasa.
Mm. Wanateteshana wao wenyewe kwa wenyewe.
Nimeshindwa. Hata yani nimeshindwa, yani sijui niongee nini.
Na amekuwa na muda gani kwa huu nani uhalifu?
Mimi nilikuwa nikiambiwa kwamba huyo mtu ni mhalifu.
Mm. Mm.
Huyo alinifuata zaidi ya mara tatu akiniambia neno hilo hilo moja kwamba ndugu yako ni mhalifu, anapora na kuua, yani yeye mambo yake yani ni hayo hayo.
Mm. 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 Yaani hiyo ndo kazi yake.
Hiyo ndo kazi yake. Lakini sasa nimemuonya, lakini huko mbele kunakoelekea anaweza nifanyia kitu kibaya hata mimi ndugu yake, kwa sababu mimi ninamwambia lakini hasikii.
Mpaka hata wewe mwenyewe sasa umeanza kumuogopa.
Sasa hii nakwambia niko na hofu na huyo ndugu yangu.
Sasa huyo kijana, wewe ni mdogo wako ama wewe ndo nani?
Mimi ni mkubwa wake, huyo ni mdogo wangu, lakini baba mmoja, kila mmoja kuna mama yake.
Mm. Mm.
Lakini sasa wazazi wetu walipofariki, tukaachwa sisi kwa hii nyumba.
Mm. Mm.
Sasa tunaishi sisi kama sisi, lakini venye anaendelea sidhani kama huko mbele tutakaa vizuri tukiwa salama, kwa sababu anaweza nitoa wakati wowote, kwa sababu bangi, unga, pombe haumfanyi chochote.
Mm. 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 Sasa cha kufanya ni kunipeleka kwa huyo kijana. So hapa jua mahali anaishi,
Kijana anaishi hapa hapa, anaishi hapa hapa.
anaishi hapa hapa. Sasa ametoka ameenda wapi sasa hivi?
Sasa mimi nimemwacha huko kwenye nimewapata.
Ampigie simu aje.
Sasa naweza mpigia simu.
Sawa, saidie na simu yangu hapa. Hapatikani.
Sasa tutampataje kama hapatikani? Kwa sababu nimpate huyo afu ndo nimpate huyo mwingine kama alikuwa ni wawili.
Sasa huyo mwingine unamjua wewe?
Mwingine namfahamu, hata nikimuona hivi na macho yangu mimi bado nakumbuka na namjua vizuri sana.
Oh, sawa. Na huyo mwingine pengine unaweza nihadithia hapo vipi vipi? Kwa sababu kuna siku moja nilienda baa nikaenda kukutana na kijana mmoja, alafu akasema ako na simu anataka kuuza. Sasa unaweza nielezea pengine yako vipi vipi yani, maana
Huyo kijana mwingine mrefu mweusi, penda kuvaa kofia ile iko na startup, anafunga kitambara wakati wote, kumuona either kikuwe kiko kwenye shingo ama kiwe iko kwenye sura.